Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, nimeona hii story ya Pamela about the thing that ilikuwa inaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni toka jana by the way. After kuna story fulani that Pamela aliweza kusema pale hivyo kwenye mtandaoni na after that kumekuwa na lot of reaction na pia hata ukipitia the story that Pamela aliweza kuweka pale hivyo kwenye mtandaoni, pale hivyo kwenye comment section kulikuwa na moto, like kulikuwa kuna waka moto, like Team Baby wa guys, eish. Nyinyi ni wanoma manze, lakini saa zingine pia guys, before tuchambe mtu, before tupige mtu vita, pia tunafaa tukumbuke that pia yeye ni mtoto wa wenyewe na pia yeye anajitafutia, because kwenye hii town bila kujitafutia hakuna mtu atakuletea, na through kujituma hapo ndo unapataga manjia zinaendelea kufunguka, because tuseme tu ukweli, kama Pamela, kama sio kujituma kwake, angepatana na Oga Obinna, angeanza kufanya kazi pale hivyo kwenye Obinna TV ya. Hiyo ndio kweli ya kwanza. Na kama Obinna angeona vitu zenye Pamela alikuwa anafanya pale hivyo kwenye mtandaoni, venye alikuwa na trend before aende kwa Obinna, Obinna angemchukua. Na pia saa zingine unachukuliangwa because kuna something that mtu ameona kwako, uko na kitu fulani, lakini kuna tu venye bado una miss some stuffs. Like yes, uko na followers, uko na big fan base, lakini kuna kitu yenye una miss, like the way Obinna aliweza kumfanyia mpenzi wake Dem wa Facebook hapo wakimeet after venye walianza kugrow pamoja, akaanza kumintroduce kwa new people, anamshow enda hivi, fanya hivi. Hadi saizi Dem wa Facebook is a big brand. Baby ni brand kubwa, unaweza ona hata the way watu wenye anatembea nayo, like brand ishakuwa big, yeah? So saa zingine pia nasemanga that hata kama unataka kutengeneza jina, saa zingine pia ikuangi poa kujicompare na mtu fulani. Like I think what Pamela angedo, angefanya tu vitu zake, like afanye tu kivyake, like asiguze place yote, asiguze Baby, kitu kama hiyo. Yeah, because tuseme tu kweli, Pamela pia ni dem mwenye anajituma, kusema tu kweli. Tukirudi tu kwa the reality, anajituma, yeah? So kosa yenye alifanya ni hiyo tu, lakini guys, Team Baby manze. Mtu akifanya makosa, yes, tunampenda Dem wa Facebook na pia tunampenda Oga Obinna, na pia tunaweza taka kuona Obinna and Dem wa Facebook wakiwa pamoja, na hatuwezi taka kuona mtu yeyote akiingilia katikati akiwaharibia, yeah? But saa zingine pia sisi kama Team Baby kuna some stuff zenye tukisema pale hivyo kwenye mtandaoni zinamharibia pia Baby jina. Like watu wataanza kusema ati ano watu wa Dem wa Facebook ndo wamekuja wakacomment hivi, wakakuja wakatusi watu, because kuna some of the comments guys. Kuna some of the comments niliona hadi mimi nika feel like nilikuwa nataka niwasomee some of them, but kusoma siwezi soma, but naweza washow kama hii na hii hapa naweza washow tu, lakini kusoma hadi mimi naogopa kuzisoma because yani mimi naogopa kutusi watu by the way. Mimi kuna some of the things zenye siwezi fanya, like kuna matusi zingine zenye ukitusi mtu like hata kutype tu, eish, guys. Yaani umefanya hadi mtoto wa mtu. Leo kuna a post that Pamela aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, ikabidi hadi akazima pale hivyo kwenye comment section. Because akikumbuka the thing that ilifanyika jana, hawezi amini, hata hawezi ngojea ifike. Because guys, oja by that guys, tukirudi tu kwa the real situation, because guys mnajua tu venye saizi maisha iko. Watu wanapitia a lot of stuffs, like watu wanapitia vitu mingi sana. Yeah, so unapata the way upate like mtu amekuja pale hivyo kwenye mtandaoni amepost kitu yake, pengine yeye hata hakuwa na ubaya na Dem wa Facebook, because unaweza pata saizi tunabonga about Pamela, pengine tuende pale hivyo tumchambe, tumpige vita, tuseme alifanya vibaya, na kumbe Pamela and Dem wa Facebook ni close friends, because vitu za hapa hivi kwenye social media mambo inakuanga different na venye life ya mtu inakuanga kwenye private. Unaweza pata saizi tunamchamba, tunampiga vita, tunamwambia venye alifanya vibaya kwa wenye wanamtusi saizi kwenye mtandaoni, alafu unapata kwenye real life hao watu ni marafiki sana, because mambo ya mtandaoni ni mtandaoni. Mtandaoni inakuwa tu busy. Tukitoka mtandaoni uende kwenye ground unapata vitu ni different, different kabisa. Na that's why nasemanga that acha vitu zingine before to react, before tuanze kusema about venye huyu mtu ni mbaya amefanya hivi, tuanze kuchunguza kwanza. Tuanze kuchunguza.
Yeah, because ni kweli tunampenda Baby, tunampenda Dem wa Facebook sana. Yeah, because Dem wa Facebook ni vibe. Kusema kweli Dem wa Facebook anakuwa vibe, na Dem wa Facebook ndiye like sijai toka Dem wa Facebook aanze show zake, toka aanze kuingia kwenye hii industry, Dem wa Facebook ndiye the first lady content creator mwenye sijaisikia pengine akitusiana na mtu kama amekosea mtu. Like yeye tuseme tu hizo maombea zake zinakuwa tu kuchamba mtu ile ya ku, yani ni fun tu, like hata akichamba mtu inakuwa kuchamba mtu ya yani ile ya fun tu. Yeah, but sijaisikia akichamba mtu. Lakini saa zingine pia tukisikia kitu kama hii, the way the thing that iliweza kufanyika jana guys, saa zingine vitu kama hizi tusichukue na ile waviness, hiyo design tuliichukua, like tusichukue hivyo guys, because kuna some of the stuff zenye sisi wenyewe tukifanya tunaweza feel like sisi wenyewe tuna support a baby through that, ama tunajaribu kumprotect, lakini kuna some of the stuff zenye tukifanya sisi wenyewe tunamharibia jina. Utasikia sijui watu wa Baby walifanya hii, walifanya that, au watu hawakuangi na vibe poa, vitu kama hizo. Yeah, so mtu akifanya makosa, ona the way the thing that Pamela aliweza kufanya, tunaenda tu pale hivyo kwenye mtandaoni, tunambongesha tu fiti, tunaombea tu hapana, ukitaka kufanya hivi usijicompare na Baby, fanya hii, fanya hii, at least mambo ikue fiti, lakini usijaribu kujicompare na Baby than hizi matusi manze, kama hii hapa. Hizi ni vitu zenye huwezi soma. Ilinishinda kusoma, nilikuwa najaribu niwafanyie zile venye mi hufanya video zangu, au mna watchingi video zangu, mnaona venye nafanyanga. Sio rahisi niapie kwa video. So ilikuwa nisome hizo matusi, lakini nikafeel, hey manze. Nikafeel like ni mimi nasoma hizi matusi. No, sisomi hizi vitu because ni vitu zenye sio poa. Yeah, sio poa. So saa zingine tukienda kureact, tukienda ku because na feel hiyo chungu yenye watu wana feelingi. Ya kama Team Baby na feel hiyo chungu, na feel kabisa, lakini saa zingine pia matusi sio the solution. Solutions, yani tukimtusi haitatusaidia place yote. Alafu tunaweza mtusi upate mtu ako na kuna mashida zake tu. Ya upate mtu ameumia juu yako, mtu amefanya something juu yako, because watu wanapitia a lot of stuffs. Kwenye mtandao unaweza ona mtu anacheka, mtu ako na maisha poa, lakini ukirudi kwa private life watu wanapitia sio kuzuri. Yeah. So tukue tu sisi kama Team Baby, Team Oga Obinna, tukiona kitu fulani yenye inafanyika vibaya, pengine kwa Dem wa Facebook ama kwa Oga Obinna mtu anabonga vibaya, tunaenda tu pale hivyo tunampea advice, tunambongesha tu be smart tu, tusimtusi. Yeah. Because mi yes, naweza ona like mtu amefanya vibaya, lakini saa zingine pia narudiki naanza kumfeel, na feel like hey manze, hey, amefanya vibaya yes, lakini haikuwa afanyiwe hivi, like hii sio, yani reply haifai kuwa hivi. Yeah. So after that, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.